Naam, habari gani? Ni kukaribisha katika Racing Show. Captain Mike Maluwe, niko imara kabisa, niko barabara kabisa, tayari kabisa kukuletea yale ambayo yamejiri katika stage zetu za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tutagusa kila maeneo ambapo rally inacheza. Tunataka tuangalie mambo kadhaa ambayo yanatuvuruga vuruga kidogo, yale yaliyokaa sawa sawa kidogo, yote haya tutayangalia hapa. Nipo na David Matete pamoja na Aaron John. Mambo vipi baba?
Ah, safi kabisa.
Shwari kabisa.
Fresh, fresh.
Naam, kwa pamoja tuko hapa tukikuletea Racing Show, kipindi chetu kile ambacho tunakipenda kinakula vumbi, lakini sasa tunagusagusa kwanza, tunaweka weka, tuna marinate baadhi ya vitu fulani fulani ili mambo yaende kuwa sawa sawia kabisa. Maji ya Uhai ni wadau wetu wakubwa kabisa katika kipindi chetu cha Racing Show na tuko nao hapa. Unapokwenda kudukani, unapokwenda mahali popote, usiseme maji, sema naomba maji ya Uhai, yanakata kiu yako kwa afya yako, inakuwa ni burudani kabisa. Tutarejea hivi punde tu ili uweze kujua yaliyojiri hapa tulipo.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.
Naam, tumerejea tena hapa kwa ajili ya kuangalia sasa yale ambayo tuko nayo, lakini moja kubwa ambalo tutaliangalia hapa ni Nakuru Rally ambayo imefanyika nchini Kenya, rally yao ya kwanza toka kuwa lockdown. Yani tunasema ile 2020 wao walifanya event moja tu, alafu baada ya hapo wakaenda lockdown. Baada ya pale, hii ndio rally yao ya kwanza inajulikana kama Nakuru Rally. Alafu tutakuja kuangalia pia baadaye klabu ya Mzizima na changamoto zake. Alkadhalika tutakuja kuangalia ile Kigamboni time trial 3 km, nani anaenda kutoa misi pale, yote itakuja kuangalia. Lakini kwa kuanza, tuanze na kuangalia Nakuru Rally. Bonge moja la rally, gari 19 ambazo zimeshiriki, tumeona gari 13 zimefanikiwa kumaliza, gari 6 DNF.
DNF.
Matete, ukiangalia ile kwanza gari 19 kwa rally yao ya kwanza, nafikiri kuna step kubwa wamefanya.
Chache.
Ni gari chache, lakini kuna kitu fulani tumekiona. Lakini tunaona tuna entry kutoka nje ya Kenya pia imeenda kusupport pale.
Yes, ni kweli. Yes, ni kweli kabisa. Of course ni rally ya kwanza kabisa ambayo imefanyika mwaka huu na rally ya kwanza kabisa baada ya mambo ya COVID na nini na nini ambayo walikuwa kwenye lockdown walishindwa kufanya pale. Kwa hiyo imekuwa nafasi njema sana kwao, na kumbuka wana event zinakuja na event muhimu sana, ndo wanasema big card si nini. Kwa hiyo sasa nafasi yao ambayo imekuja leo imekuwa tofauti sana, wameonyesha uwezo mzuri sana, rally imekuwa preparation zimekuwa nzuri sana, na ukizingatia stage hizo ndio ambazo zitatumika kwenye WRC.
Yake ni kule Naivasha, Soysambu na Sleeping Warriors.
Elementaita, Soysambu, Sleeping.
Warrior.
Yes, exactly. Kwa hiyo sasa exactly.
Mashujaa waliolala.
Sasa kwa nafasi ambayo nimeiona, unaweza kuona watu wametoa rasti. Performance zilikuwa nzuri sana na namba kwa Kenya namba ilikuwa ndogo, tukubaliane hapo.
Tumezoea kuona 25, 28.
Yes, 25, 28 ngapi, namba ilikuwa ndogo, lakini haijalishi, lakini tumeona top drivers, tumeuona wale ambao tulikuwa tunawa expect walikuwepo na wameonyesha uwezo na tukapata DNF moja ya top cars, lakini bado nafikiri ilikuwa ni performance nzuri.
Yeah, kabisa. Kakundo.
Mwanzo wakati mwaka unaanza, wakati wanatoa ile kalenda, walitoa na zile starting lineup. Nikaona jina la Manvir pale kwamba yumo katika ile starting lineup zile watakaocheza rali ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alafu sasa nikategemea Kuona kitu kipya lakini sijaona. Aaron, vipi?
Zimekuwa ni kama watu wana guess. Kwanza tutambue kitu kimoja, hii rally ya Nakuru imekuwa na shamra shamra kubwa sana kwa East Africa. Kila mtu alikuwa makini kufuatilia na wanafuatilia kwa sababu ndo rally ya kwanza nafikiri kuchezwa toka mwaka umeanza kwa East Africa. Kama unajua Tanzania tumeshindwa kuhost ya kwetu, kwa hiyo Kenya ndo wameweza kuhost ya kwao ya Nakuru. Na kama ulivyopitia kwa kusema juu juu, kulikuwa kuna stage baadhi ambazo ni stage tatu, Soisambu na Elementaita na Sleeping Warrior.
Sleeping Warrior.
Hizo stage zilikuwa ni muhimu nafikiri kwetu sisi sote East Africa, kwamba wale participants ambao walikuwa wanataka kushiriki labda kwenye WRC kupata nafasi ya kucheza Safari Rally mwezi Juni, basi wangeweza kushiriki. Hii ingewapa kidogo kama hints, kwa sababu hizi stage of course zilikuwa ndefu. Kama hiyo Soisambu nafikiri ilikuwa ina kama kilomita 27. Sasa ukiangalia kwenye WRC mwezi Juni ina kilomita chache kidogo, but ni moja kati ya stages ambazo zinawapa, yani tunasema mwanga wa kile kitakachofanyika katika tukio kubwa la mwezi Juni. Yeah. Sasa
Tunasema advantage ya home ground.
kabisa kabisa na
Unaanza kuzifanyia, unajifanya kama vile unafanya rally lakini kumbe ndo mnazizoea zoea.
na mnazizoea, na huwa tunasema nani home ground, tunategemea kuwe na ushindani mkubwa wale wanaokuja na wale wenye kiwanja cha kwao cha nyumbani, lakini namba imekuwa chache kama ulivyosema washiriki
Yaani hata navigator akikusomea, yani wewe unajua nini, unajua kuna jiwe liko upande gani, yani wewe
unajua kila yeah, kabisa kabisa.
Yeah, kabisa.
Na hapo hapo kumbuka WRC stages mara nyingi huwa zinajirudia karibia kila mwaka. Kwa hiyo hii pia ingesaidia watu hata kama mwaka huu ameweza kuset labda level fulani ya pace, basi mwaka ujao anajipanga tena.
Aongeze kidogo.
Yeah. Sasa rally hii ilikuwa ni muhimu kwa watu wengi, lakini cha ajabu nimeona East Africa kwenye hizi nchi zingine ametuwakilisha mmoja tu, Rajiv,
Rajiv.
Yes.
ambacho Arara.
Ara.
Sikutegemea kwamba atakuwa mtu mmoja, tunitegemea Tanzania tungepeleka watu Burundi.
Kulikuwa kuna rumors za watu kwenda badala ya Mzizima kuzingua. Nimeona kulikuwa na watu wakawa wamefikiria kwenda, lakini naona baadaye initiative ikawa haikuendelea, lakini tungepata numbers kwa sababu tuna wakati mrefu sana hapa ambao tuko free.
Yeah, yeah. Kabisa.
Na I'm sure hata timu zingine zina budget ya mwaka huu tayari na zingine zilikuwa zina budget ya Mzizima tayari.
Kabisa.
Ingeweza kuongeza kidogo, kupush kidogo kusudi mtu driver akaweza kupata mileage wakati anaenda kucheza hiyo Nakuru.
Yani kweli.
Ulikuwa unasema?
Pia nani WRC stage zake mara nyingi huwa zinakuwa ni nyingi sana, na hizi tatu tulizozitaja ni moja tu, yani ni kama stage tatu katika zile 10 na kumbuka rally inaanza Friday mpaka Sunday. Stages ni nyingi, kuna stages zile ngumu ngumu kama Kedong, ila nafikiri sasa hivi kidogo wameisurface vizuri.
Imekatwa kidogo.
Imepunguzwa kidogo.
Alafu kuna stage kama
Elementaita.
Malawi nafikiri ina stones nyingi sana, lazima kuwe kuna
Malawi. Stones,
Ina rocks,
yani kuna experience,
na rocks, yeah.
iconic stage zipo.
kuna experience fulani ambayo ukienda kucheza Kenya ile Safari Rally, yani ukipata nafasi ile ya kushiriki, basi kuna vitu fulani vingi utakuwa umejifunza.
Hautakuwa wa kawaida.
Kwanza kutunza matairi, unafahamu stage ikiwa na stones, alafu baada ya hiyo stage unakuta labda unaenda kwenye special stage, kuna jinsi ya kupreserve tires.
Kwanza
Kwa hiyo kwenye swala la kupreserve tires inaonekana ni kitu muhimu sana, lazima drivers wajifunze, na of course wanajua hichi kitu. Umetoka stage hii unatakiwa uende stage nyingine inayofuatia. Kwa hiyo lazima kama hii stage ina mawe mengi ujue jinsi ya kuchora line zako, usitoe zile nani tire tunaita thread zile, na pia usipate pancha kwa sababu stage inayofuata ni special stage ina points nyingi, so lazima yani kitu lazima ishi ukijue, yeah. Kwa hiyo watu wangeweza kushiriki hata hizi stage tatu tu ambazo zimechaguliwa katika event ya WRC, ingekuwa yani kitu kizuri sana, maana mtu anapata hizo
Lakini Wale top top wale ambao tuna uhakika kwamba ndio wanakwenda, magari yao yana qualify, wote walikuwepo.
Yes. Walikuwepo, but again Michael, unajua Kenya washiriki ni wangapi? Wako wengi sana, na wao je, watu wa nchi zingine, kwa sababu WRC inachezwa Kenya, lazima watu Tanzania watoke.
Wewe unafikiri kwa East Africa ukiondoa Kenya, nani anaenda kucheza?
Yes. Yes. Okay. Sasa hapa kuna masuala mawili. Mara nyingi wanachukua wale top drivers kwenye kila countries.
Kwanza kuna issue ya bajeti, lakini pia kuna issue ya gari kuqualify.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Yeah, lakini sasa kimsingi hizi WRCs au hii project nzima, hizi gari zipo katika utaratibu fulani kwamba kuna priorities. Alafu kuna wengine ndani ya WRC lakini mnaweza mkawa mnacheza kwenye regional rally. Hata entry fees itakuwa tofauti, hata
Yeah, kabisa.
Tofauti.
Sure.
nini itakuwa tofauti. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye hiyo WRC, katika hiyo WRC channel zao unakuta unaona zile top cars, lakini utashangaa pale utakapomuona ndugu yako hautomuona
Utamuona.
Hutomuona priority.
kwa sababu sio priorities. Kwa hiyo nahisi yeah, kuna nafasi hiyo, na ndio maana hata group N hizi wameruhusiwa, lakini sasa tunarudi kule kule uliposema budget itakuwa changamoto.
Yeah.
Kisha
Na kingine tena labda nikuongezee hapo. Umeona kwanza washindi pale juu. Nani Boldi ndo ameshika namba 1 katika hii rally ya Nakuru. Sasa inafuata R5 na R5 tena.
R5 tena.
Jiulize yule anaendesha Group N alafu au wako kwenye R5.
R5.
Ehe.
Wameshindwa ku
Wameshindwa. Sasa inamaanisha hata WRC ikicheza bado atakuwa mbele yao au haitakuwa.
Hapana.
experience matter.
Unajua kwa sababu gani? Ngoja nikwambie.
Experience matter.
Unajua hapana. Hapana kwa sababu gani?
Sasa
WRC wajanja sana.
Ndio.
Kukukia stage ya kilomita 28 na yale makabati
Hapana, wewe
wanajua watachapa.
hata kabisa 260 kabisa.
yana clock vile, kitakuwa kituko pale. Kwa hiyo utashangaa mnapigwa 9, mnapewa kilomita 4, mnapewa kilomita ngapi?
Yeah.
Kilomita. Iwe jamaa
Advantage kwa hizi gari ndogo ndogo.
tana yake akikupigia akirudi hivi kakupiga dakika moja kila siku. Kwa hiyo sasa unaweza kaona kwa namna hiyo, ndio maana hata stage siku hizi wanakuambia wanataka zile stage ambazo ni kama circuit stage, ni ambazo stage zipo within, sio public roads, kwa sababu wanakuwa wanaweza kuzicontrol. Wanaweza kuweka chikeni hapa, wanaweza kuweka nini, wanaweza kuweka nini kusudi wazi control. Lakini wakifanya zile natural stage, sijui stage moja kilomita 48, sijui zile za Safari Rally zamani hadi Sainz anasinzia kwenye gari zile
Yeah. Yeah. No. Na of course ulichokiongelea
Tuachane na mambo ya WRC, tutakuja kuyazungumza tu. Tuangalie performance ya hii event ya Nakuru.
ya Nakuru.
Tunaangalia, tuanze kwa kuangalia kwanza wale top top ambao hawakufanya vizuri akiwemo Karan Patel.
Yes.
R5 stage ya mwisho
Yeah, ime kuwaka moto, yes.
kama itaka kuwaka moto.
Karani ni driver mzuri. Ni driver mzuri sana, ana package yake pale Kenya. Kashawahi kwenda hadi WRC ile kujaribu kule nini, kulikuwa na ile special nani, lakini tumeona amerudi tena hapa.
Yeah.
Alikuwa anaenda mbio sana na ile GC8 ile hatchback.
Yeah.
Nafikiri jina yake ilikuwa hapo.
Inaitwa GF8.
Jina yake ilikuwepo hapo.
Kabisa.
Akaja kwenye Evo. Pia nayo akawa anajaribu kupambana pambana sana kwa sababu Kenya wana pesi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kusudi wewe ufike kule juu lazima uende mbio sana. Na ukienda mbio sana, mbio na DNF vipo karibu mno kama usipokuwa
Vinafanana,
Kabisa,
makini.
yani mtu na ndugu yake.
kabisa, kweli.
Yaani kama usipokuwa makini, ndio maana ndio style ya Kenya.
Lakini si ndo style ya Kenya? Ni aiza nivunje gari itoke
Au nishinde.
Sio niendeshe bila antrack nini nini.
ama nimalize nafasi.
Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa hivi amekuja kwenye R5, gari yenye ya juu, gari yenye uwezo zaidi. Anafanya sana mazoezi, tunamuona kwenye mapicha zake. Alikuja Arusha akatusurprise kidogo, tukashangaa sana, ametuacha yani by far.
Yeah.
Lakini kule kwao tunajua namba zake ni top 5 kule hayupogo.
I think, yeah.
Anakuwepo huko chini chini huko au anapata DNF. Kwa hiyo nafikiri anakuwa, ataendelea ana gari bora sasa hivi, kwa hiyo anaendelea kukua.
Yeah.
Kama unaweza kuona top 5 zile zimekuwa R5 zimekuwa mbili pale. Sawa bwana. Kwa hiyo ina maana kabisa zile gari zina kitu, na ina maana kuna mtu fulani atakuja Atakuja pale.
Yeah. Ana miss. Yeah.
Maana vile unakumbuka mwishoni hapa alianza kufanya vizuri na zile gari kwenye ile Safari Rally ambayo ali-DNF au alipata penalty.
Kabisa. Nafikiri ali DNF.
Ali DNF.
Ali-DNF, gari si ilikula vumbi si nini nini.
Yeah. Kwenye ile Kedong.
Aliingia kwenye ile dust
Aliingia kwenye
Dust ya
akapoteza muda.
dust ile akasema kwamba watu wamemnini nini.
Kedong.
Umeona ile? Alikuwa na performance nzuri sana.
Performance ilikuwa nzuri.
Alikuwa kwenye performance nzuri. Alikuwa juu kabisa huko, unaona?
Lakini ile dust hata Emmanuel Limo alikaa pale.
Watu wengi pia.
Sasa
Watu wengi. Yeah.
Haina kisingizio ile.
kweli haina kisingizio.
Yeah.
Kwa hiyo performance yake ni kwa Kenya kule naweza kusema ni ya kawaida. Hatuwezi kumrate katika wale madereva kule, yani yeye huko anapambana na kina Bengi, Eric Bengi, wakina nani hapa katikati hapa. Lakini tuna ambao tunafahamu kule Mzee Ian Duncan, Kyle Flash Tundo, nafikiri ame DNF kwenye stage ya tatu.
DNF naye.
Kwenye stage ya tatu ametoa ile hapo.
Ameisha.
Lakini bila kumsahau mtu mmoja ambaye alikuwa flat out throughout na ameshinda stage zote. Alon, hebu nisaidie.
Boldi.
Hatari huyo mtu.
I say, yani kwanza Team Cabras yule ndo ni tunasema ni kama okay, leading team, lakini ni mtu ambaye kachukuliwa nje akawezeshwa awe kwenye team, yani ile package ya team.
Leading team.
Kwa hiyo hapa tunaona walikuwa na gari tatu Cabras kama Cabras na zote zimeingia podium.
Mechanical yeah, Tejville.
Alafu huyo ambaye ameletwa kashika position number 1. Alafu nani Tej Virai, Tej
Lakini Kabras kama Kabras, gari zote ambazo wameziingiza kwenye timu yao zina perform.
zina perform, yes, yeah.
Sio? Top fry. Tunaweza kuona Kaltundo.
Tundo, Tundo.
Kaltundo, yes.
Si ndio? Ina maana kama angemaliza angekuwa kwenye
Mpaka
Angekuwa pia pale pale juu.
podium.
angekuwa kwenye podium, maana
Umeona?
Kabisa, kabisa.
mpaka natoka alikuwa wa pili.
Yes. Yaani mtu ambaye matokeo yake yanakuwa on and off au Eric Bengi.
Na time zake zilikuwa safi sana. Yeah.
Yes,
Yaani yeye huwezi kusema anaingia kwenye top 5 direct. Yeye atacheza kwenye top 10.
Yeah. Na of course nani Eric Bengi ni dereva mzuri sana, ila
Hapo katikati.
Hata nani ka improve.
nafikiri yeah, na sasa hivi ana navigator mwingine, yes.
Tej ka improve sana.
Teji mimi mwenyewe pia ameni surprise kwa sababu kupata ile P3, si ndio?
Yeah. Ni surprise ilikuwa. Yeah, kabisa.
Watatu
Nani wa pili, wa
Watatu, wa pili,
Wa pili.
pili, wa pili, wa pili.
watatu Onkarai.
Watatu Mkarai.
Watatu Karai. Yaani ile ni surprise.
Yes. Umeona kupata ile pace ambayo unaiona, unaona kabisa yani huyu ni promising driver ambayo baadaye watakuja kusumbua sana.
Yeah.
Kwa sababu tulikuwa tunamuona hata kwenye Evo 10 zile, ile R4.
Kabisa. Alikuwa anafanya vizuri sana.
Alikuwa anaenda, yani alikuwepo kule juu kule.
Yeah, yani time zake.
Same thing kwamba Karan alikuwepo kabla ya Tej vile, si ndio?
Yeah, kabisa.
Lakini sasa hivi Karan hawezi kumuona Tej amepita wapi.
Bado yeah. Kitu ambacho nakiona kwa mfano kwa Karan kama ulivyokuwa unakiongelea, Karan yani amekuwa maarufu sana kwa ile style yake ya flamboyant, is a flamboyant driver. Yani anaweza akapiga sideways.
Yaani watu kama wao wapo hata Kenya ndio tuna Karan.
Yes.
Ukienda Uganda kuna kina
Kuna kina
Loka.
Mafumafu au wakina Chikankani.
kabisa akina Chikanka, kabisa.
Ukija huku kuna kina Tufel.
Yani kudisturb pale yani.
Yeah. Kudisturb tu.
Kudisturb matokeo akina Jamili, yani unasikia Jamili kaingia sasa kuna kitu hapa.
Yeah. Yeah.
Hapa tena kuna issue hiyo.
Kwa watu kama namna hiyo wapo.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo yeah, performance ya Tejveer kwa kweli ilikuwa ni kubwa sana, ni surprise.
Ai, ni surprise. Yeah. Yaani kuanzia stage ya kwanza.
Nafikiri kuna rally school katikati. Unajua bwana, hizi gari investment hiyo R5, timu ina R5 ngapi?
Of course.
Si walimuita Tapio pale.
Yeah.
2, 3.
Tapio alikuwa mwenye timu pale.
Yes, kwa hiyo sio, it's not a
So far ina gari mbili nafikiri.
R5
R5 ziko mbili.
R5 ambazo ndio hiyo anaendesha Onkarai na hii ya Tejveer. Na performance yake, of course hii gari imekuja very recent, tulikuwa tunategemea Onkarai aperform better kuliko Tejveer Rai, si ndio? Lakini tunachokiona hapa ni kwamba mmoja labda amekuwa serious zaidi, na huyu bado ana ule uflamboyant pia. Kama unakumbuka amepatapata issues za kwenda off, sija nagonga nini taa, vitu fulani, drama drama fulani hazieleweki, afu ana gari nzuri, eh.
Taa zikaangusha wapi? Cosmetics zile.
Lakini imagine Teji, hii gari bado kwake ni mpya na imetoka clean mwisho wa stages, yeah, clean kabisa,
Yeah.
Pesi ya Rajiv kwa driving ya Kenya.
yeah. Kwanza kwa Rajiv anampongeza tu kwa kutoka kwa mara ya kwanza nje ya nchi yake kama kwenda kushiriki mashindano. Rajiv ameingia Kenya, ndo rally ya kwanza kwa Kenya. Pace imekuwa Sio nzuri sana. Nafikiri kuna mambo wa kadha na kadha ambayo yamesababisha pace yake isiwe nzuri.
Bado hajamaster.
Nyumbani kwake kule tumeona alikuwa anatamba sana na akina Mafumafu, kulikuwa kuna ushindani mkubwa akina Duncan, lakini kwa Kenya kwa kifupi mpaka rally inaisha ametoka last. Of course alikuwa na mechanical issues ila lakini pia hata gari ilivyokuwa nzuri bado hatukuweza kuona ile pace tuliyoitegemea, na gari nzuri sana na Proto kama unavyofahamu iko
Punctures nini.
Yes, Proto.
faster sana sengine kuzidi hata R5, lakini
Yeah, Proto zinafanya vizuri kuliko Rafa. Lakini niseme tu kwamba Rajiv ni driver, ni upcoming katika hii
motorsport
Ndo kwanza ameanza kucheza
motorsport.
bado
Ni
rally mwaka jana.
anakuwa,
upcoming katika hii motorsport. Kwa hiyo anahitaji mwaka juzi
Mwaka jana ameanza, eh? Ukiondoa ile mwaka juzi alicheza kama super special stage.
anahitaji experience sana kwa ajili ya kuicontain car, kwa ajili ya kuipush.
sitting time ya kutosha,
Unajua kuna wakati unaweza kuona una enjoy leading zinakuja, you are comfortable. Unaona unamaliza stage unasema stage hii tumeenda, hamna.
ya kuangalia time.
Stage hii umeenda kwa sababu umekuwa comfortable.
Comfortable.
Umeona bwana, lakini hutakiwi kuwa comfortable.
Utakiwi kuwa comfortable, Sure.
Yaani unatakiwa kuona ule mti zile near miss,
Yaani
Unaziani.
yani unaona kwamba yani unaona yani, hivi nilikuwa nimepitaje pale, unaona?
unaziwazia zilivyokuwa nyingi.
Kwa hiyo hiyo ndo rhythm ambayo ipo. Kwa hiyo nafikiri Rajiv anaweza akajiona ni driver bora, anaweza kujiona ni driver mzuri, of course ana package, ana nini, ana nini, lakini anahitaji more rallies, anahitaji more rallies katika belt, na ndio maana unamuona ameshika nafasi ya mwisho kwa sababu tu ya zipo kweli, bahati mbaya ipo.
Kulikuwa kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwake, yeah.
Bahati mbaya ipo, lakini kuna vitu vingi sana vya kujifunza hadi ukafikia kwenye ile pace.
Ukafikia ile, yeah.
Yani huwezi kuwa to fail overnight, unahitaji kuendesha sana.
Kabisa.
Tumeona watu wamepigwa penalty hapo za sekunde 10 10, shortcut zimekuwa shortcut live.
Shock nyingi, kuna wengine wamepigwa hadi dakika 10.
Yeah. Nafikiri umakini tu ule katika kuandika pace notes ndo ulikuwa haupo. Kwa sababu tulibahatika kuona tulips zile kwenye ile roadbook. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba lazima mtu akunje left. Sasa wengi walikuwa wanaenda straight.
Straight.
Kwa hiyo of course na siku hizi rally zote tunazocheza zinakuwa na tracking.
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 Yeah. Kwa hiyo ni virahisi kukuona na kukupa adhabu dakika 10.
Na track inakuwa fenced.
So yeah,
Unapigwa huku unajiona.
Kwa hiyo
kwa umefanya vizuri kwenye stage, end of the day unaangushwa na time na penalty.
na time. Na hiyo ni changamoto ya nani? Ni changamoto ya zile stage za kutengeneza. Unafahamu? Hazina track.
Hazina track kabisa.
Hazina track. Yaani unaweza kuambiwa tu labda after 200 meter, yani anakwambia cut the grass on your right.
Unakuta ni grass tu, labda kuna grass. Yeah. Sasa
Unafika 200 meter, yani hauna tire marks, hamna nini, hamna nini, au tire marks unaona chache.
huoni. Yeah.
Lakini ushaambiwa cut the grass, you have to understand the tulip.
Cut the grass.
Kabisa.
Wakati wa reki, si ndio bwana?
Yes. Yaani ni kitu muhimu sana.
Wakati wa reki, umeona kwa mfano kama ile Iringa, ile experience hiyo sana.
Okay.
Nafikiri kama unatoka shambani afu kuna wakati inabidi urudi shambani, usiendelee sasa, unaambiwa cut the grass.
Kurejoin.
Yaani unaona kwa macho hivi yani
Hakuna barabara kwa macho ya kawaida, hakuna barabara.
hakuna barabara, lakini unaambiwa cut the grass, ingia
Yeah.
Ingia
Sasa
shambani, then
shambani.
hapo unacheza na mita zako.
utakuta nini, utaenda kulijoin kule. Kwa hiyo unacheza na mita, unacheza na tulip.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye reki
Pale ambapo mzee Taylor akaenda akakutana na nani stage ya pili.
exactly, unaona hizo mistake.
Nafikiri. Yeah,
Kwa hiyo ni vitu ambavyo during the recce lazima uwe sober.
na vimewekwa makusudi kwa ajili kama challenge.
Kwenye recce lazima uwe, yani
Yaani ukibugi tu umeingia stage ya pili, eh? Wewe bana vipi?
Na
alikuwa ni nani? Ni Titan nani? Alicheza stage ya kwanza akatokea stage ya pili Arusha.
sikumbuki alikuwa ni nani.
Kuna driver naye ishatokea kitu namna hiyo.
Yeah, ila hiyo incident naikumbuka,
Yaani unaingia hii unaenda kujikuta kwenye start ya stage ya pili umewachana watu kama 7 hapa. Kwa hiyo during the recce unahitaji umakini wa hali ya juu sana, na jaribu kukusanya whatever you can have kusudi upate kuhakikisha kwamba mimi nitafanya recce katika mazingira.
Yeah. Wanasema ushindi wako uko kwenye reki. Yaani ukifanya reki vizuri.
Na siku hizi tunafanya modern rallies.
Yeah.
Hizi stage zina kodi, zina zile zina nani nini, yani zinaonekana bwana GPS tracking sio nini.
Kabisa, kabisa.
Yani hakikisha zile gadgets zote unazo kwa ajili ya kukusaidia wewe kwenye recce.
Umezitumia pia.
Kwa sababu imagine uko flat out, alafu unakuta Hamad unakuja kwenye tape. Kwa hiyo ina maana wewe karibia dakika 2 nzima ulikuwa unatembelea long
Utapoteza pale.
Unatembea long section.
section.
Kabisa.
Unakuta tape kabisa, yani kwamba no, hakuna njia.
No, hamna njia.
Sahi.
Na wewe umesema flat 200 alafu si turn left nini nini, lakini unakuta hakuna njia, turn right.
Na kama unavyojua tena na
Changamoto.
Changamoto.
sheria ukishaenda out.
Twende tuwasikilize baadhi tu ya madreva akiwemo Tej pamoja na Rajiv baada ya rally kumalizika. Kama Rajiv wame experience nini kwenye rally hiyo.
After 1 year out, it was good to be back in the car. In the beginning, I think a bit rusty, making a few mistakes, listening to the navigator. But I think as the rally went on, yeah, I think for us, I think it's probably more on the notes and see where we can improve. I think a bit rusty on making the notes and all, but definitely, and then just pushing a bit more. Yeah. No, I'm happy. I think we've been out for a whole 1 year, and just to be rallying is so good. Yeah, and then to get into the podium is a great feeling, and just enjoying it. Yeah, no. Hopefully we can keep it going for the rest of the season. Obviously, Boldy, with his experience, also guiding us a lot. And then I think Onkar was a bit unlucky today with the punches.
My expectations for this rally are not very high. I'm just here to have fun and really just see what the Kenyan rally scene is about. I'm new to the sport. I'm here for the first time, competing on foreign soil. And really and truly, it's just to get an understanding of what the competition out there is really about. I'm not even thinking about it, to be honest. I think what's important here is let's gauge what we have to come back or what we need to go back and do. We've been preparing for the rally. We've done a couple of shakedowns, we've done a few tests with the car. We've been having a few issues, but I believe they're all resolved now. And all in all, I think it's just to see the international scene, to give us a sense of feeling, to give us a sense of the spirit out there, the organization out there, and really what are we competing with? Uganda is a small place. We have limited drivers, limited resources. Out here, we have drivers who have unlimited resources. So it makes it a whole different ball game. So few of us, few boys are getting together in Uganda. They also have muscle to pull their weight. But we're just entering the sport where some of these guys have been in the sport for over 20 years, 15 years. So let's see, it's the beginning of a journey. You see, 1,000 miles starts with one step.
Na mtazamaji wa Racing Show, nashukuru kwa kuendelea kuwa nasi. Natumaini kabisa kuna vitu unavipata, unapata udambu udambu fulani hivi, skills fulani hivi na knowledge ya mchezo wa mbio za magari. Tunataka tuende tukaangalia kitu kingine sasa. Tumemaliza Nakuru Rally. Sasa watu wanaenda kujitafakari, kurekebisha magari. Najua kuna watu watakuwa na hasira kama Kaltundo, Karan Patel, ni kati ya madereva ambao watakuwa
Yeah.
Kanobio,
Kanobio karudi bwana,
Kanobio pia karudi.
hakustart kabisa.
nimemuona. Nimeona, lakini naona shughuli
Hakustart kabisa.
Yeah, afa yuko na mama, yuko na navigator mwingine pia.
ndio maana kwa kustart.
Okay. Yeah. I say, sio
Sio kawaida yake.
Kweli kweli.
kawaida yake, ni kweli. Nakuru Rally nafikiri sasa hivi kama ulivyosema watu wanaenda kujiandaa kwa ajili ya NRC 2. Ni bado yani wana furaha ya kwamba rally imerudishwa kwa mwaka 2021 na wanaenda rally zote zinacheza kimpangilio sasa kwamba NRC 1 tunajiandaa na NRC 2.
Imerudi.
Tusisahau pia watu wameweza kubag in points kama nani aliyeshinda ambaye ni Boldi hapa amepata points nyingi sana ambazo ni 33, akifuatiwa na Tejrai ambaye amepata 25, alafu pia kuna Onkarai ambaye ana 23.
Mboli. 33, 33, Tej 25. Mkarai.
Kwa hiyo
Na mzee Ian Duncan.
Babu.
tuchukulie tu kwa hao watatu ambao wako juu, nafikiri kwa pointi hizo ni furaha.
Yeah. Racing imeanza.
Kwa hiyo kwenda kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya NRC 2.
Wakina Kavisi inabidi wafanye kazi ya ziada Kwa pressure.
Nafikiri
Eh,
Acha upige shortcut.
ni habari njema kwa timu.
kabisa kabisa, yani imeanza mwaka vizuri kabisa
Ni habari njema kwa timu Kabras. Timu.
Wameanza yani top 3 yote wame
ya gari tatu, afu wote wana lead kwenye points pale juu ya nafikiri
Yeah.
Turudi nyumbani. Turudi nyumbani na sasa tuna kitu kinaitwa Kigamboni Time Trial. Watu wanataka kutest time zao, wanataka kuangalia time zao 3 km. Watu wanataka kuangalia nani anatoa miss. Gari zimekaa, wanataka kuzitoa miss
gari zimekaa.
Gari zimekaa.
zile, kusikia anti-lag zile zinafunguka, turbo zile, rota zimepata kutu zinatakiwa Avigas ifanye kazi.
Yeah. At least tu yeah. Rota zimepata kutu.
Avigas zimenunuliwa inakaribia ku expire.
Inakaribia ku expire, imekaa tu ndani.
Sasa tunakwenda kwenye time trial.
Aisee. Time trial TT.
Try.
Hii imekaa vipi?
Kwa nafikiri ni kitu kizuri wameamua, maana baada ya rally ya kwanza ambayo ni NRC1 kushindwa kufanyika, hichi ni kitu kizuri ambacho viongozi wameamua kutupa kama kionjo, tunasema ni kama shakedown au test. Tunaenda kutesti gari 3 km stage, of course itakuwa ni very fast yani very fast na itakuwa ina kila kitu kama ni corners nini, mtu aweze kuset time vizuri pale. Na tumeona wameruhusu pia gari za street cars pia kushiriki.
Street car
Bado hatujajua kiundani wataziwekea utaratibu gani kwenye swala la safety, kama watataka labda ziwe na bolt-on cage au ziwe bila cage. Tunavyojua kama zitakuwa hazina roll cage, basi washiriki watakuwa wengi zaidi, lakini tukisema ziwe na roll cage, basi tutapata washiriki wachache sana kutoka mtaani.
na cage. Kwa wale team Subaru, team Forester, team Mitsubishi, team
Mitsubishi, yeah. Wale wote wanaona nani huku
Wanaokimbia kimbia
wanafanya fanya fujo wale.
mtaani,
waje kule, waje
Waje kule.
waje badala ya
watuchape, waje wao si wanakimbia, waje watuchape.
Hata wenye bagi
hata wenye bagi nafikiri watakuwa na nafasi hiyo pia kuonyesha chochote kule.
Baggies, yeah.
3 km stage sio fupi, stage ndefu.
Ni ndefu. Alafu inawezekana ina kila kitu, sio imenyooka.
Lazima itakuwa na kila kitu.
Twists
Kumbuka hatufanyi drag race.
Kwa driver wa rally 3 km sio ndefu. Lakini kwa hawa street race
Yeah, sio. Ni ndefu sana.
inategemea, ni fupi.
kwa driver rally ni fupi. Kwa mfano kama mimi navigator
Yes.
Yeah.
naweza nikajaza hapo hata peji 3 4 za nani, lakini kwa mtu ambaye sio driver rally, yeye anaona straight, anaona tu kuna kikona tu, anaona nini, anaona ni fupi.
Yani, yeah. Anaona hii hapa kwake anaona ni fupi.
Lakini mi kwangu mimi ni very technical.
Ina vitu vingi sana vya kuweka.
Kwa hiyo tutafurahi tuone kwamba sijui mambo ya safety yatakuwaje, lakini kwa street cars ningependa niwaone waje kwa experience kitu,
Yeah. Kabisa.
ile adrenaline, lile joto la mule ndani, alafu watapata kujua.
Tukirudi nyuma, kama unakumbuka, tulikuwa tuna host zile sprint, sprint, sprint Kawe, Tanganyika Packers na sehemu zingine, zilisaidia kuleta drivers wengi toka mtaani.
Yes, Kawe, Tanganyika Pekana.
Kaja naona rally cars zinavyoweza kufanya vizuri zaidi ya gari zao, mtu paka anaamua kwamba ni invest na mimi niwe na rally car.
Wakina Raji Dire, wakina nane.
Tulipata madereva wengi sana.
Yes, wengi sana.
Nafikiri sio kitu kibaya pia kwa mwaka huu tunaweza tukaja nayo, yeah, kwa tena ni kwa
4x4 tunaweza tukaja nayo.
So production car unakuja nayo.
4x4 kabisa tunahimiza sana, ni whoever feels like ana talent nini, basi ajumuike pamoja.
Tunataka tuone talent, tunataka tuone skills pale.
Talent, skills.
Yes.
Una uwezo vipi wa kuweza kuicontrol gari yako
Yeah.
Alafu
Tunawatoa kwenye public, njooni sehemu ambayo ni closed road, inasimamiwa vizuri, onyesha ulicho nacho, talent yako.
tunaleta huku ambapo sehemu safety ambayo iko safe zaidi ya.
Hapa
You got talent, prove it.
Yeah, kabisa.
tunaye unajua bana, mchezo huu ni hatari sana.
Kabisa.
Unaweza ukawa hujaupenda, ila ukishaupenda kutoka ni ngumu.
Kutoka ni ngumu.
Ngumu sana.
Huwa ina run in the blood.
Sasa nikimwangalia Altaf ameingia kidogo
Imeshaingia sasa hivi kwenye damu.
imeshaingia yani
Vyuma vipo pale unaviangalia alafu
Tunaita proper weapons.
yani Altaf ana moto vipi eh?
Alafu stage unaona watu wanaahirisha tu rally tu.
Sasa yuko Altaf, yuko bwana Madebe Irfan, alafu yuko Manvir.
Yes.
Manville.
Hawa ndio the main team.
Kama the heads wa ku make sure hii kitu inafanyika.
Sasa nafikiri tuwape nafasi tuwasikilize wanasemaje, nini ambacho watu wategemee, wamejipangaje, yani wamepanga kuona nini, wanataka kuona magari gani, nini ambacho kipo.
Ndo amepush hiyo.
Sasa wao ndio watatuambia Kama ni hizi street car
Watueleze walichoandaa.
Na safety wamejiorganize vipi? I'm very
wamejiorganize vipi?
Yeah.
concerned na hicho nione. Yeah.
Twende tuwasikilize, tusikie wanasemaje wao kuelekea katika hiyo Kigamboni Time Trial.
Well, yeah, Kigamboni time trial, unajua tulikuwa tunafikiria from December basically, baada ya MMSC kucancel ile event, then wakasema sawa, wata carry forward maybe January, February. Then January, February, I think ile event ya pili ikaja, but then it was cancelled again. So sisi tulifanya, tukakaa sisi tukapanga kwamba we need to do an event, na kalenda, since kalenda ilitoka, so we know there is a big gap sasa hivi. Kwa ukienda mpaka April, May, na April Ramadhani inaanza, so itaenda mpaka May. Na unavyojua sisi magari yamekuja yamekaa tu pale garage, hayafanyi chochote, tunawasha tu asubuhi tunazima, that's it. So tukaamua kwamba fine, let us test our cars, okay, kwa sababu unaweza ukaenda peke yako ukatest gari yako, but you don't know what you're doing. Mimi naweza nikaenda, Sani anaweza kaenda, au mtu mwingine anaweza kaenda akafanya testing yake, lakini end of the day you don't know what you're doing. Sawa, you will drive, but there is no, hamna response yote. Kwa hiyo tukakaa tukapanga kwamba let us do an event, at least a small event, iwe time trial, okay, tualike watu waje. Na uzuri kwamba even street cars zinaweza zikacheza, buggies zinaweza zikacheza, ili kila mmoja apate motivation, umeelewa? So hatukuweka kwamba only rally cars, no, kuna street cars zinaweza zikacheza, buggies zinaweza zikacheza, alafu ni event on a Sunday. So what we decided, let us make kind of a picnic, a day out, family day out, unajua, ambayo ita attract watu wengi, families zinaweza kaja, alafu sio mbali, ni Kigamboni tu hapa Mwongozo. Kwa hiyo tukasema acha tuende. Kwa hiyo tukaunda timu yetu, tukaenda pale, mimi, Irfan, Tej, Satinder, Manwir na Sani. Tukatafuta hiyo nafasi, tukaangalia what best can be done, na tukapata sections ambayo ni nzuri. Okay, it's 3.5 kilometers, but uzuri zina tights, zina sehemu za kunyoka na unaweza yani kuna turns nzuri sana. So we thought, fine, this is safe even for street cars to play as well as buggies. Then tuka decide from there, okay, sawa basi tufanye hiyo event. Lakini basically itakuwa kwamba we want to promote the sport, umeelewa? Sasa hatuwezi tukakaa muda for 4 months alafu hatujafanya chochote. Yale magari ni investment, unajua hayajaja bure, they need to run. Na upande wetu sisi ambao tuna magari, umesema gari ukiweka kwenye showpiece ndio inaharibika kabisa, so it has to go on the move. So tuka decide let us do this sprint, na yeah, and I think the response iko nzuri. So tunakaribisha everyone to come.
Michael, tumekaa na AAT MSC, tumekaa tunafikiria nini, namna gani tunaweza tukaboresha michezo. Na sasa hivi hali ya uchumi ilivyokuwa na nani, sasa tulete mashindano lakini kwa bei kidogo ya nafuu, ili watu waweze kuburudika na wachezaji pia waweze kuchagua mchezo wao. Naona kwamba msimu wa mwaka jana hatukuweza kumaliza championship, ikabidi isukumizwe mwaka huu, na bahati mbaya MMSC pia haikuweza kusecure sponsor, so tumeamua kwamba tusipoteze msimu au tusipoteze muda, tuingie kwenye hiyo time trial. Na time trial ni nini? Ni basically ni same thing, mtu anachukua washe gari yake anakwenda shambani kwake anapiga misere zake. So in short ni kwamba ni kitu ni ile ile, isipokuwa sasa kunakuwa na watu wawili, watatu, wanne au mpaka 10 au 15 wanazotokea. So inakuwa properly organized event. Na properly organized event inakuwa ni kwamba kila mtu anakuwa na time yake. Kunakuwa na marshal, kunakuwa na clocks, kunakuwa na kila kitu, kunakuwa na safety nani hapo ni kama rally, lakini unakwenda 3 rounds, ni best of 3 unachukua pale. So basically in short unapata practice ya rally. Sio kama unakwenda tu na rafiki zako, umekaa na navigator mwingine, unakaa unapiga nani story, hujafanya chochote. Na watu wengi wanafanya vile vile. Hata mimi mwenyewe wakati nilikuwa nafanya hizo mashindano, tukienda Kazimzumbwi kule tunafanya vile vile. Ukishamaliza hapo raundi moja mbili, tushachoka, tunaanza kula biriani zetu, tunaondoka. Hiyo sio practice na hiyo sio nani. So time trial ni maximum attack unafanya, na unapata sasa hapo unapata madereva wa hali ya juu mpaka hali ya chini.
Kutoka wakina Sani, wakina Tufel, wakina Dharam, na kwenda chini kama wakina Manviro wameingia juzi juzi hapa pia wapo humu ndani. So inakuwa fair game sasa, hata huyu mtu kama Manviro anaweza kulinganisha time yake na kakake Sani, na hata mtu mwingine pia anaweza kulinganisha na time na mtu mwingine, ndio hivyo.
Unajua hatukufanya research yote kwa sababu hiyo event basically ni plan yetu sisi. Sawa, basically the event was in such a case kwamba hata kama tusingepata sponsor, sisi tungefanya hiyo event kwa sababu resources tunayo, umeona, funds tunayo, na sio funding ambayo ni kubwa sana. So uzuri tulivyotangaza tu 3 4 5 sponsors wakajitolea wakasema, "Bwana, we will give you something because we want this sport to happen." Unaona, so we are not expecting, we are expecting some cars to come. Tumealika kina Ima, kina Jamil Shabai wa wapi Arusha, tumealika kina Taylors waje pia. So let's see, because it's a Sunday, kwa hiyo wanaweza kaja Jumamosi wakapumzika, afu Jumapili asubuhi tukaanza. Na good thing is saa 9 event inaisha, kwa hiyo saa 10 kila mmoja anaweza akaanza kuondoka.
So tumeamua kufungua hii msimu na TT na ranges tatu. Moja ni rally car, moja ni street car na moja ni buggy. Sasa kwa sababu buggy inakuja na roll cage na nani, kuna changamoto zake sio nyingi sana, ni ndogo tu, kuwa na safety net na hiyo ni sio kubwa sana. Isipokuwa kwenye street car lazima wawe na bolt-on roll cage, competition seat na competition harness. Hiyo ndo changamoto kidogo, itakuwa mushkil kwa wengi kuifanya, lakini ndio maana tumeweka tarehe 14 ili wapate muda wa kufanya. Na kama wanataka kujua ni roll cage aina gani inatakiwa, bora wapige simu au wamwandikie email au kwenye Facebook Rally of Tanzania ni aina gani inatakiwa, ili technical delegate wetu wa AITMSC nani Marcel anaweza kutoa changamoto ni roll cage aina gani, au anaweza kuingia kwenye mitandao kupata hizo. Ni bolt-on roll cage, competition seat na nanio. Hiyo ni muhimu kwa sababu ni safety. It's a rally stage, it's 3 kilometers. Mtu unaanza utakwenda slow, lakini ukishamaliza hapo, mimi na Sani tumechuana sekunde 30 au mimi na Tufel tumechuana sekunde 20, atapata naniu akili nyingine, sasa mimi nikabandika hapa nikabandika pale, then tukapata ajali. Tukipata ajali kama hana hiyo nani roll cage, hana helmet, hana hands, hana hii, itakuwa ni tumefanya vibaya. Safety is paramount. So lazima safety, chombo cha safety iwe pale. Na hii TT tunachukulia kama rally. Tunayo ambulance, tunayo zimamoto, tunayo kila kitu. Na hiyo ni muhimu kwa sababu tunawapenda wadau zetu. So it's important kwamba wazingatie especially street cars. Na hatutaki waende kuharibu gari zao. Ni barabara ni nzuri sana, na kuna sehemu madogo madogo tu watabidi waendeshe kwa utaratibu, lakini barabara ni safi sana. Michael, kwa siwezi kusema kama kuna budget yoyote kusema kwamba tuna, obviously tungependa wafike, lakini sisi mwenyewe tuna okota okota fedha huku fedha huku, sponsor huyu 100,000, sponsor 500,000, sponsor 200,000, wengine tunatoa mifukoni mwetu tunaingiza humu ndani. Budget kwa kweli hamna kusema kwamba tunawaalika waje tunawapa transport au tunawapa hii tunawapa hapana. Kama wanaweza kuja waje, hiyo ni nani. Lakini pia waige na mfano huu wafanyie huko huko pia, ni sio lazima kuja, lakini ningependezea zaidi wakija. Maanake tena wakifanya kule, sisi pia toka hapa tunaweza tukaenda kule tukafanya. Maanake barabara za Arusha tunazipenda, barabara za Iringa tunazipenda, barabara za nani Moshi tunazipenda, barabara za Tanga pia tunazipenda. So ni muhimu sana tuanze kitu moja, hii itakuwa ni moja hapo kitu tunaanzisha, inaweza maklab zingine waendeleze kufanya hivyo, na yeah, inaweza ikatokea kitu kikubwa humu ndani, ikatokea championship ya kipekee ya time trial, na wale waliozima gari zao waanze kuwasha. Natoa ilani kwa Tufel, nasikia gari yake iko almost tayari. Natoa ilani kwa Dharam, kama hataki kutumia GBB, GC8 ipo. Nani wengine wapo Dar es Salaam, wakina Mswaki sio wako Dar es Salaam. Charles Biko nasikia gari yake ameshatengeneza.
Kina Tela, kuna Dave, kuna Dennis, nasikia Davis pia anataka kuingia, siu nanio. So yes, mwaliko ni kwa kila mtu, jitokezeni kwa wingi tuje. Na ingine ni kwamba mnaweza wakaweza waka share gari. I think you can share up to two people for one car.
Two people.
Maanake gari moja dereva wawili wanaweza wakatumia. So hata mimi ikawa na Mumba kama Monvia atanipa gari kuendesha, nitaendesha pia, tutaangalia mbele ya safari. Ameshamaliza kulipa, deni imekamilika. Ndio hivyo. Lakini kwa hiyo, lakini tunaomba kwa wingi tujeni. Na changamoto zingine kwamba baada tukishamaliza hii, tunatarajia kufanya sprint, tunatarajia kufanya karting Mlimani City. Na juzi juzi hapa AATMSC imepata idhini kutoka FIA kufanya online PlayStation Rally 2.0 au mambo mengi sana za online FIA Rally Star.
FIA Rally Star.
So ni changamoto aina mpya, yani kama mwaka jana uliona kwamba kulikuwa na Tanzania, Kenya, Uganda, kulikuwa na online gaming na watu wengi, hata mtoto wangu pia alicheza na kila mara waga ananiuliza kwamba ipo tena, ipo tena. So safari tumeamua kwamba tuingize at least hata watoto wadogo wadogo waanze kujua nini maana mashindano, nini maana rally, wanajua technical terms, wakijua hivi then kwenda mbele inasaidia pia. Alafu pia hapo unaanzia karting, kutoka karting unaweza kuingia kwenye mashindano.
Naam, asante na tumerejea tena hapa, tumeweza kusikia kile ambacho tumekizungumza. Nafikiri tutaenda sasa kwenye stage zenyewe kwenda kuangalia hizo stage ziko vipi, zina utamu aina gani, udambudambu aina gani, zitatengenezwaje na nini. Hayo tutakuja kuangalia katika kipindi kijacho. Mimi nakushukuru kwa kuendelea kutusupport hapa na maji ya uhai yanaendelea kuwa nasi hapa. Kunywa maji ya uhai, usiseme maji, sema maji ya uhai. Tunarudi hapa kuangalia Mzizima. Mzizima mtatusamehe, lakini sio kwamba tuna nia mbaya, nia yetu ni nzuri kabisa.
Mara ya tatu tuko nao.
Tunataka iwe mfano kwenye klabu zingine, kwenye
Yes, kwa sababu Mzizima ilikuja ikawa kama ni mfano.
Yeah. Na kweli kabisa. Yeah.
Ilikuja ilikuwa kama ni mfano na ilikuwa one of the best clubs organizing na nini na nini.
Na ulikuwa mfano kweli. Yani best club ever host rally na kufanya yani kwa
the passion it was so strong yani.
Nakumbuka ile 2015 ile 2014 2015
yeah, kabisa.
2016.
Members walikuwa ni wengi sana nafikiri kuliko club yote ambayo mimi nimewahi kuisikia.
kuna members ilikuwa wengi. Yes, lakini sasa hizi members wengi, yani hata ukiitisha vikao nafikiri sidhani kama members.
Yeah. Yeah.
Mimi bado nataka kujua tatizo liko kwenye members, tatizo lipo kwenye viongozi, kwenye organizing, kwa maana ya kwamba hawana ile manpower team. Sijajua tatizo liko wapi hapa, labda sijui.
Mike, tatizo alipo kwa members. Tatizo ni initiative ya viongozi, yani wale top kufanya sasa decision. Okay, tulipofikia hapa tunafanyaje? Unajua members wakipush ile wanaonekana kama wanataka kupindua club, unafahamu eh? Kwa hiyo inabidi wale top wenyewe, I mean uongozi wote uone jinsi labda kuitisha vikao, kuangalia katiba inafanyaje, tuangalie. Yani lazima tukubali kwamba tunaanza upya. Umeona? Hicho ndio ambacho kinaweza kikatusogeza. Lazima tukubali kwamba sasa wacha tuanze upya. Tulikosea, tumefanya vitu vingi, wacha tuanze upya. Hata kama AAT watakuja kutupa CRC it's fine, alafu mwakani wakaja wakatupa rally pia it's fine. Lakini kwa commitment ambayo ipo lazima kwanza ianze na viongozi katika kukusanya, kutafuta wale watu ambao sasa okay, sisi tunaweza tukafanya kazi, alafu sasa ndo tuanze sasa kumobilize wanachama wote katika mikoa yote na hapa pia Dar es Salaam, alafu ndo tuanze kufanya kitu.
Unakuwa na club ndio, members wapo, viongozi wapo, lakini je, una viongozi ambao wanauza club, ambao wanaweza wakasimama sehemu wakasema
Hiyo
yani kuwe na mixed mwenyekiti sawa, makamu mwenyekiti anaweza kuingia mahali, katibu anaweza kuingia mahali, katibu msaidizi, treasurer anafanya kazi yake na majukumu yake. Ukiangalia Mzizima imepita wenye viti karibu watano hivi,
yeah.
Kabisa.
Katika kipindi cha miaka 5 au 6.
5, 6.
Ina maana kila mwaka kulikuwa na mwenyekiti mpya.
Kabisa.
Ukiangalia, ukichukulia kuanzia 2015 nafikiri au 2014, alikuwa Andrew, akatoka Andrew akaingia Idaya, akatoka Idaya akaja Jabu, akatoka Jabu akaja Monica
Yeah. Kabisa, yeah. 2014, yeah. Kabisa.
Caretaker Monica.
Kwanza nikikukumbusha tu huwezi amini, ni around 2013 kwenda 2014.
Caretaker.
Tulipata championship 2014. Tukiwa members wa hiyo club.
Yes.
Na 2016 nikapata championship.
Mimi na Digala 2014 championship.
Wewe na Digala 2014, 2014. Yes, 2014.
2016 napata mimi na Biko.
Wewe na Biko 2015,
Sasa umeona, kwa hiyo inamaanisha early
2016.
2016.
2013 ndo club ilikuwa formed. Yeah.
Sasa unaweza kuona hapo. Sasa hivi yuko Daram.
Yeah.
Ndio, lakini baada ya pale kukatokea na bado yani hakujakaa sawa, yani huyu akatoka, huyu amesusa, huyu.
Michael E. Yeah.
Sasa imekuwa klabu inashindwa kukaa ikafanya. Nakumbuka Songo Mbingo lilianzia ile rali ya Dimbwi to Dimbwi.
Dimbwi to dimbwi, yes. Yes. Oh, okay. Hata
Yaani pale unaweza kuona
Na before hata hapo, hata historia nyuma inajieleza vizuri. Wakati klabu imekuwa formed, David amesema kabisa kwamba ilikuwa na watu ambao wana passion kubwa kwenye motorsport, na ile tukio la Moshi la kunyimwa kuingia kwenye ilikuwa nafikiri ni kwenye scrutineering, ikatoa hamasa kwamba inabidi na sisi tuanzishe
kwenye prize giving scrutineering,
Kwamba kwani sisi hatuwezi kuwa na kitu chetu.
club. Dar es Salaam ina club moja ilikuwepo DMSC, lakini bado still watu wakasema tunaweza tukawa na club ingine pia.
DMC.
Kipindi hicho wale watu ambao walikuwa ndo tunasema ndo members wenyewe wa hiyo club ya Mzizima, wengi kwanza ilikuwa na watu ambao ni professionals. Nafikiri kila mtu alikuwa na majukumu yake mengi sana huku nje ya kikazi nini, tulikuwa tuna mabanka, yani watu tofauti tofauti. Sasa tulivyokutana pamoja ilikuwa easy yani kutengeneza idea moja ambayo ilikuwa ina work. Nafikiri kama uliona ile force iliyotumika kipindi kile, organization ya zile events zote, na baada ya mambo kuwa ndivyo sivyo, wale watu wakajitoa, wakaingia watu wengine. Naweza diriki kusema kwamba hakukuwa na hadi circuit tulipata kutokana tu
Tulikuwa na saketi.
Bagamoyo wewe.
na tulivyokuwa tunaonekana jitihada zetu.
Ndio ile this is Jamil Khan from Sierra Zulu.
Yeah. This is Jamil Khan. Tulipata sponsorship kubwa kubwa kipindi hicho, Majipo walikuwa on board na watu wengine kadhaa kadhaa, Red Bull nakumbuka kipindi hicho.
Yaani
Yeah. So klabu ilikuwa ni kubwa kwa sababu ilikuwa ina watu waliokuwa na uthubutu kuenda, yani anaenda kiprofessional kwenda kuongea na wadau, wakachip in ku make sure klabu inanyanyuka na wale
Kwa hiyo ile stage imeshapotea.
tayari si mzee nani si kashaweka,
I say kwanza hata mzee mwenyewe nafikiri ali give up kutokana na uongozi uliopo.
atakuwa kashapanda mazao.
Yeah, ishapotea.
Mi nataka nifanye, nataka nizungumze.
Mike, kuna watu kama yule nani George Mkenya alijitolea equipments, zile special equipments kwa ajili ya kutengeneza track. Unajua zinachajiwa kwa hours kufanya kazi.
Nikafanyeni
Kutengeneza
Zilikuja for free,
bure.
ile track pale.
zilikuja for free. Nani utapata kwa sasa hivi?
Ni shughuli. Hebu tuzungumze na nani au unasemaje? Matete, unataka kusema nini?
Ya, kwa sababu hivi vitu unajua viendi kuongelewa chini chini, lazima viongelewe kwa uwazi.
Sio kwamba tatizo hili ni la Dar es Salaam au la Mzizima, hata Moshi pia wana tatizo kama hilo hilo.
Ndo nasema ni kwamba tunaliongelea Mzizima hapa kusudi iwe mfano
Lakini Mzizima linawakilisha wote kwa
Yes, Mzizima
kwa hizi klabu zingine
club zote.
ni event tatu mfululizo.
zote ambazo zina lega lega.
Event tatu mfululizo. Moshi event moja
Mbili.
Moja ya ambao ni ya mwaka jana
Moja.
ambayo ni ya mwaka jana.
moja.
Mwaka jana.
Sawa, ni ya mwaka jana. Lakini kuna tatizo pia nako.
Yeah.
Sijui kama wameshalirekebisha.
Yeah.
Lakini hili event tatu
Tanga nako hivyo hivyo.
Yeah, kulikuwa pia kuna issue.
Tanga kuna shida, lakini shida yao wameshatatua, wameamua kutengeneza
Yeah. Ku replace na klabu
Klabu
na klabu
nyingine
nyingine.
nyingine.
Msambara.
Sasa tutengeneze klabu nyingine tena hapa.
Sasa kile kirusi usikiamishe tena kije huku tena kwenye klabu nyingine. Unajua tatizo sio klabu, tatizo ni watu.
Kabisa. Yeah.
Watu ndo wana form club, membership ile. Kwa hiyo kwa muktadha huo tunasema kwamba inabidi tuongee na watu wote, tuongee kwa upana, tuone jinsi gani tunaweza tukaisaidia hii motorsport.
Yeah.
Unajua tunafanya hapa sio kwamba tunafanya tu, Tunafanya, lakini tunafanya kusudi kuinua motorsport. Tukiona Mzizima inafeli, ina maana hakika kabisa Dar es Salaam itafeli na mwisho pia rally Tanzania nzima itafeli, kwa sababu tutakuwa tuna rally mbili tu, labda DMSC na AAT basi.
Yeah.
Lakini ilikuwepo Mzizima inakuwa rally ya tatu, na je, huku kwenye mikoa mingine pia itakuwaje? Kwa hiyo tunahitaji ile energy ambayo tulikuwa nayo, ile passion ambayo tunayo, tujirudi tuone jinsi gani tunaweza tukainuka tena katika Mzizima na kuform kitu kipya kwa ajili ya mwaka ujao.
Kwa sababu unaweza ukakuta muda wanakaa, lakini wanaohangaika ni mwenyekiti ndio anahangaika kutafuta sponsor. Wengine wote wamekaa pembeni.
Sasa haiwezekani
Sawa?
Majukumu lazima yagawanywe.
kwa namna hiyo, haiwezekani. Lazima mwenyekiti, wajumbe na wanachama wote wakubaliane tunafanyaje. Na sasa hivi kuna modern ways ambazo unaweza ukafanya, umeona bwana, yani uwezi
Tafuta agency.
Unatafuta agency, ana
unatafuta agency,
Anakula 10% yake.
prepare proposal, ana prepare nice proposal, anaenda forward.
anakula kamisheni yake bwana, ni anakutengenezea proposal.
Yeah.
Kuna niliona ile proposal ya Nanasi Rally Team, timu mpya inafikiri mwaka huu itaweza kuna nini, very nice, unaona organized, very professional, yani unaona kabisa, yani hata ukitoka hapa ukienda Puma pale, kutoka pale ukienda kwenye nani yoyote, kwenye fame yoyote,
Yeah. Very nice and clean. Nafikiri ndo the only team Yeah. Unapokelewa kwa ukubwa kwa sababu ya
unaweza kufanya kitu. Na kiukweli kabisa matangazo yanahitajika, mileage, sponsors wanahitaji kufanya mileage. I'm sure hata ukienda ya Tanzania pale ukiambia bwana, mimi nataka nifanye tangazo, una nani, unaweza ukaanza tu mwanzo chini kabisa, hata ile Visit Tanzania tunajua, yani kuna namna ambayo tunaweza tukajitambua wenyewe tukajiinua wenyewe, na mwisho baadaye sponsors wakachip wenyewe.
kabisa. Yeah.
Hebu tusikilize, tuone tunawapata viongozi wangapi. Nataka kuongea na wenye viti ambao wameshashika hizo nafasi, tuwasikilize mawazo yao ni nini, changamoto gani wanaiona walipokuwa pale, na labda alishauri nini, na kwa nini aliamua kukaa pembeni, kwa nini kila anayetoka haendelei kuisupport club, anatoka na kaa pembeni.
Yeah.
Hilo ndio wasiwasi wangu,
Ni tatizo kubwa
Yani
kwa sababu unaweza,
sana
anasusa kabisa, yani
yes,
kabisa.
anajitoa kabisa.
Yeah.
ina maana kwa wewe ukiwa sio mwenyekiti basi
Ndo basi tena.
Mambo ya rally tena wewe haikuhusu, kwa hiyo
kwa nini? Yaani nataka tujue
hauwezi kubakia kwa membership
Yeah.
kwa nini usibaki kuwa member, na hata wale walioondoka kwa nini mlisusa pia pamoja na nyinyi?
kusukuma.
Twende tukawasikilize.
Kama chair lady wa Mzizima Motorsports Club, mimi niliombwa na wazee ku take over na kura ilipitishwa kwa wale wachache walio attend hiyo meeting. Kwa hiyo I took over from Jabu. Challenges zilikuwa nyingi ambazo nilizikutana nazo, tukazichukulia positively as we can. Nika form new group members ambazo walikuwa pale ki Mama Taylor, yes, Daram was the assistant na I mean Mama Taylor, Daram was the assistant na wengineo ambao tulikuwa kama watano sita hivi, you see. So we organized kwamba tutairekebisha, tutai pick up where nani Mzizima Motorsport was, kwa sababu kuna madeni and all that ambayo tuliyapokea na tukayafanyia kazi. Challenges ambazo ziko kwa especially kwa members, kuwapata members kuja. Members wengi sana wanakuwa complain kwamba ada ni kubwa, tukashusha ada into very minimum membership fee, alafu hawakuwa motivated sana. Why they were not motivated? Wengine wanasema tu contribute kwenye mambo ya club yenyewe. Maana yake kwamba watu hawapewi responsibilities za kufanya vitu. Unakuta mtu mmoja anafanya kitu kimoja yeye peke yake, kwa hiyo all the members, they don't want to do that, kwa hiyo hawaielewi club. And another thing, watu walikuwa wavivu sana kuja kwenye meetings. Unakuta tunabaki sisi tu I mean viongozi na maybe club members wawili watatu ambao ndio wanakuja. For the rest nobody comes. Sasa hapo mimi naona ni challenge, unaitengenezaje club inakuwa kama huna participants wengine? Sisi kama nani members au wakuu wa committees hatuna watendaji kazi, ni ngumu sana.
Sasa hivi tangu mimi nimeondoka na alipokuja kushika nafasi Jabu ya wenyekiti, pamekuwa kidogo Na changamoto. Members ni wale wale na wale waliobakia, kuna wale walioondoka na wengine ambao wamebaki. Kuna naweza nikasema sio watu wamesusia, lakini sidhani kama wamesusa, wameamua kukaa pembeni kwanza kuona wale wanaosema wanaweza watafanyaje. Kwa mfano kama sisi mpaka leo tunatamani kuwa Mzizima, kusema ukweli kabisa. Tunatamani, yani hatujisikii vizuri tunapoona klabu inashindwa kufanya rally almost 3 years. Shida nini? Tumejaribu sana kujitoa, tukiwa huku nje tunajadiliana wenyewe kwa wenyewe, jamani kuna tatizo gani? Kama kuna shida basi tujue tunaitatuaje. Lakini unapo confess viongozi ambao wapo sasa hivi hawaonyeshi kushirikiana na wewe uliyeenda kutaka kuwa support. Unaonekana kama vile umeenda, huyu si alishaondoka, kwa nini anajipendekeza, yani labda hivyo kutaka kurudi na nini. Kumbe tuna rescue kile kitu kisionekane, kisiendelee kuwa kibaya zaidi. Na hata hii rally ya mwaka huu tulikaa na Jabu na baadhi ya watu tukajadili mwaka jana, jamani, imepangwa rally Februari, watu wa Mzizima wamejipangaje? Lakini sasa unapouliza unaonekana alipiga simu akauliza, sijui anataka kujua, kwa nini anataka kujua. Kumbe pengine sisi tuna sponsors ambao bado wapo wanatamani kusponsor Mzizima, wanaulizia tu support. Mbali hata kama tulikuwa viongozi na sasa hivi tuko members kwenye vilabu mingine, tuliondoka kwa sababu tu ya vitu ambavyo vipo. Yani tulikuwa viongozi tukaja kuwa members, na baada ya members wale watu tuliokuwa nao ndani wakatuona kama sisi vile ni masnichi ama nini. Kwa hiyo ngoja tuone, tuache nafasi hii sasa hivi watu waende nayo.
Unajua kutambua na kujua kazi yako ni wewe leader, kama kiongozi unamwezeshaje mtu afanyaje kazi yake na anaifuatiliaje na ufuatiliaji wa kazi. Kwa hiyo hiyo mimi sikuona ni shida. Shida ni ile ku take over from the previous kuja kwenye hii. Wewe wao wamefanyaje? Wameiachaje club katika mantiki ya kusema inaonekanaje huko nje? It was absolutely negative. Kwa sababu kila mahali tukienda, Mzizima nyie, unapata negative response. Unajaribu kuiweka kwenye positive response, unasema okay, let's see. Unajua mtu akishakwambia tuone, it's already negative vibe. Kwa hiyo wewe sasa utoke pale kutuone uende kwenye positive angle ni a big step. Na tulijaribu, sio kwamba hatukujaribu, tulijaribu kwa kusema kweli. Na kuto kuweza kufanya event absolutely ni funding na sponsors. Tumekuwa promised, mimi nimesha kuwa promised sana. Nimeenda mpaka KCB. KCB wanted to promise to do the events. Inafika mahali sasa wao wanakupa requirements, wanasema hao members wako wote wafungue bank account kwetu sisi. Naona you can't do that kwa sababu Monica yupo maybe CRDB, wewe Michael labda uko Exim. Sasa ufungue another account pale uwe na wao, it's a little bit difficult to get that. Haya, utoe Mzizima Motorsports pia wao wana account yao, utoe pale upeleke sasa KCB. That was another challenge. Sasa unapewa let's see after 6 months. You have an event in a month time. Sasa after 6 months what are you going to achieve? Huwezi kuachieve chochote.
Ila manpower iliyokuwa sasa hivi haiko stable, kwa sababu lazima pawe na main ambaye anaisupport ile manpower na kuicommand ifanye nini kwa kipindi ambacho kipo. Sisi tulikuwa tuna hao waliokuwepo wakina Alex, wakina Wile, wakina Mzee Wedson na nani na nani, tulikuwa tukisha arrange budget, tukishapanga committee, kila mtu anapewa majukumu yake akafanye. Tukisema kesho tunaenda route, wote tunaondoka route saa fulani saa fulani. Shida ni moja tu, kwamba kama hautaweza kujitolea kutoka kwenye mfuko wako ukasema unaenda kufanya kitu, hakuna atakayetoa. Ndio tatizo la Mzizima. Kwa hiyo mimi nilikuwa naweza kuifanya kwamba leo tunaenda section, nilikuwa naandaa bajeti yangu, hata kama haikutoka kwenye klabu hamna hela, lakini mimi nilikuwa naandaa bajeti yangu, naondoka na watu, tunatia mafuta, tunaenda, tunakula, tunarudi, kitu kimeisha. Sasa hivi kuna ile kuangaliana, fulani katoa au nani katoa, yani mtu anajifikiria kusupport kile kitu. Kwa hiyo hata ukimwambia sponsor, mimi naomba unisupport, ufuatiliaji pia wa sponsor unakuwa mdogo.
Kwa hiyo that's the downfall. Haya, unaenda kwenye sponsor mwingine akwambia, mimi sasa hivi nimesponsor football for example.
Naona mimi sponsor football, kwa hiyo mimi sita sponsor motorsports. Kwanza motorsports ni nini? Kwa hiyo unachukua energy and time kuwaelewesha motorsports ni nini na inafanyikaje na ikoje and all that ati. Kwa sababu mimi view yangu motorsports haiko advertised sana in Tanzania. Kwa hiyo watu wengi sana hawajui. Naona. Haya, ya either tunakuwa advertised negatively kwamba tuna watu tunaumia, tunagonga, watu wanakufa in that area. Sasa kwenye positivity side haipo, kwamba ni sports kama sports nyingine. Mimi naweza nikacheza football, naweza nikacheza basketball, naweza nikacheza tennis nikaumia pia. Unaona? Naweza nikatoka pale nikagongwa huko njiani pia. I mean, all that is in sports. Kwa hiyo sisi kama Mzizima au kama clubs zote Tanzania, we need to advertise motorsports in a positive way.
Mtu anakuahidi kwamba siku fulani, si lazima umpigie simu au umfuate, lakini inatokea kwamba bwana aliniambia atanipigia mwenyewe, wakati wewe mwenyewe ndo una shida. Kwa hiyo manpower ya Mzizima inahitaji nguvu, haihitaji ukaiacha kama ilivyo ikafanya, haitaweza kufanya vile ambavyo inatakiwa kufanya. Inatakiwa kuwa tuna support ya nguvu ya kusema, kuamrishwa ili jambo liweze kwenda, kwa sababu watu wengi wanapenda kufanya, lakini inawezekana wakawa hawajui waanzie wapi. Wale wale tuliokuwa nao wale wanaweza wakasema bwana, sisi tunaweza kuandaa rally, ukawakabidhi wafanye rally Michael, lakini ikafika mpaka mwezi unakaribia kuisha, hakuna hata kitu kimoja ambacho kimefanyika. Hakuna hata kitu kimoja ambacho kimefanyika. Kuandaa rally sio rahisi kama vile ambavyo watu wanawaza kwamba bana, mimi leo naenda kuandaa rally fulani, ikafanyika saa hiyo hiyo siku hiyo hiyo ikawezekana. Rally sio kama mpira ukaupanga kesho utaenda kucheza. Rally ina setups, ina arrangements, ina documents. Ukichelewa kutuma documents una penalty. Ukichelewa kusubmit sijui nini una penalty. Yaani kila kitu kina taratibu zake. Sasa watu wanajisahau. Kingine watu wanajisahau. Inafika wakati umeshapanga tarehe 25 mwezi wa 3, leo tarehe 22 si 25 mwezi wa 2 ndo unaanza kuwaza sasa. Sasa tunafanyaje? Tunaendaje? Tunaandaje documents? Kwa hiyo tunaenda tumtafute Fahimu. Sio tumtafute nani? Yaani hivyo, Fahimu hapatikani, Jabu ndo kama hivyo hayupo. Hujataka kumuomba Jabu sasa akusaidie kwenye document, unataka kufanya mwenyewe, matokeo yake unashindwa.
Mimi ningesema wale wa the first members, wazee pamoja na wale walio waanzilishi waje, tuitwe wote pale, whoever wants to join the club waanzishe as the owners again, kwa sababu hapa katikati najua kuna vitu vimetokea. Naona wengine wamechukiana, wengine wameondoka kwa hasira and whatever the reason is, lakini I think waanzilishi wao wana ile motisha na ile heart ya kuwaita watu wote, na watu wote wengi sana waliwapenda wale wa kwanza. Hapo katikati ya kina sisi tuache, you see, lakini wale waanzilishi wale walipendwa sana na walikuwa na members wengi sana and people love that club. Kwa hiyo mimi ningewaomba waje warudi wakae pamoja with the people who are there right now, ili waianzishe tena ile motisha irudi tena, kwa sababu Mzizima was booming in the past years.
Trustees ndo watakaoinusuru klabu, sio mwenyekiti, kwa sababu katiba ile yetu ilikuwa ikisema mwenyekiti, uongozi ukishindwa klabu itabeba na matrustees. Sasa hivi trustee ni nani na nani, sisi hatuwafahamu. Kama ni mzee Frank bado anaendelea, kama ni mzee Kirit bado anaendelea, mzee Athmani alikuwa yuko pembeni wamemtoa, yeye ndio aliyekuwa anaweza kuamsha na kukaa na wenzie na kuona. Mzee Athmani alikuwa anaona kwamba Michael anaweza akakaa sehemu fulani akafanya, lakini akija mtu mwingine akaenda kumfuata mzee Frank, mzee Frank atamsikiliza yule mtu. Akija mtu mwingine akamfuata mzee Kiriti, mzee Kiriti atamsikiliza yule mtu, bila kujali kwamba wale ni matrustee, kujali kwamba hawa ni watoto, kwamba kuna wakati wanakosea. Wanapokosea wanatakiwa waelekezwe na sisi wazazi, badala ya kuleta chuki za watoto na wazazi katikati. Kwa hiyo kama mwenyekiti, kama matrustee wao wenyewe wanatakiwa tu wakae wakubaliane wazee wenyewe, otherwise tuamue tufanye nguvu, tubadilishe Uongozi kwa nguvu, tuchukue Mzizima yetu, kwa sababu mpaka sasa hivi document za Mzizima original ninazo mimi, ninazo. Katiba ya mwanzo tulioifungua Mzizima, TIN number ya Mzizima, certificate of incorporation ya Mzizima original, zote ninazo mimi hapa. Kwa hiyo nikisema bwana jamani, hebu turudini tuendeni sehemu fulani tuitishe kikao cha Mzizima, tumeamua kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, tunaweza, lakini tukishirikiana na wazee ambao waliokuwepo, kwa sababu sasa hivi klabu ipo kwenye mikono ya watu, haipo kwenye mikono yetu. Ili tuweze kuitisha, basi lazima tushirikiane na wale, otherwise tuzungumze na AAT, wao AAT watatoa official letter kwa kutuongoza nini kifanyike ili kunusuru klabu.
A lot of negativity, negative, negative, negative. Labda hujafanya hiki kizuri, wewe unaonekana wewe ni mbaya. Labda wewe hujafanya hiki kizuri, unaonekana wewe ni mbaya. So watu wakae waongee, where is your failure, where is your positive thing, na tusiangushane maneno maneno, it doesn't build anything. Inamwangusha na yule anakuwa hana motisha wa kufanya, wa kusema nini, let me go back and do something for it. Naona mimi I would go back to Mzizima right away and do something for the club, lakini sina ile drive, sina ile drive kwa sababu nobody is there to be with you. Kila mtu anaangalia atafanyaje, naona je, yeah, ataiangusha, ataendelea, that kind of things. Sasa it doesn't, instead of being a team player, mnaanza kuangaliana, tuone anafanya nini, tuone anafanya nini. It doesn't go like that.
Anapoingia kiongozi mwingine akikuona kama wewe umetoka, anahisi wewe hautahusika tena na Mzizima. Kwa hiyo kinachotokea anakutoa automatically, hakushirikishi kwenye kitu chochote, hata ushauri. Kwa sababu mimi nilivyokuwa mwenyekiti nilikuwa najaribu kumshirikisha Andrew na muuliza mambo mawili matatu. Kama kuna kitu ambacho nahitaji msaada, huwa namwambia Andrew, naomba unisaidie hichi na hichi na hichi. Sikuwahi kumtoa nikamweka pembeni. Lakini alipoingia labda Daram, hakuwahi kutaka sisi support yetu, kusema ukweli, kwamba kama yeye ni mwenyekiti kutaka support ya viongozi waliotoka, jamani tusaidiane. Kama mimi ambapo labda niko Iringa nafanya event ya Iringa, nilimuita Daram akanisaidia scrutineering. Nilimuita Jabu akaja akanisaidia scrutineering. Na Jabu tumemuita almost 2 years. Na anajua kabisa kwamba yupo tu. Kwa nini nilimuita? Kwa sababu ni mtu ambaye nimeshafanya naye kazi, nimeona tunasapotiana vipi. Na hata Jabu akiwa na jambo ananiambia, Hidaya, kuna 1 2 3, tunafanyaje? Hii Mzizima tunaifanyaje? Yaani tumeshawahi kukaa kuumiza vichwa kina Mdoe, kina nani, tunajadili Mzizima hivi inavyokuwa inaenda. Sio kwamba sisi tunafurahi Mzizima ikawa inasemwa sasa hivi kwenye maneno, kwenye midomo ya watu, wakati tumepambana Mzizima iwe klabu ambayo haina ubaguzi na vipengele vingine tangu mwanzo. Sasa hivi inaonekana Mzizima inakufa. Nani anasababisha aiwe Mzizima wakati sisi wenyewe tulisema ni klabu ya kwetu, iwe haina rangi, haichagui Muhindi wala Mswahili, lakini wote tunaamua kufanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana. Ndio maana tukaamua kuanzisha Mzizima.
Na wengine wanao connections maybe ya the past, but kwa sababu what happened in the past hamna kitu. Problem nyingine ambayo mimi naionaga sana sana, kila mtu anasubiri cha kupewa pembeni. Jamani, cha kupewa pembeni kitokee wapi? You know, this is a sports. To be given something on the side is why? Do it out of your passion. Naona, be truthful. Yani uwe mkweli, sema okay fine, nimepata kama milioni 5 hii hapa, jamani hii hapa inaingia kwenye account milioni 5. Sio useme sijui imeingia milioni 3 afu milioni 2 unaweka kwenye pocket. It's just an example, it's not the truth, but I'm just saying as an example. Sije niko ni quote bure hapo. You see? So milioni 2 zinaenda kwenye vitu vingine. That's not fair.
Na halafu kitu kingine, wamewaua matrustee. Yaani kwa mfano Mzee Athumani sasa hivi sidhani kama na ripoti yote ya Mzizima, sina hakika. Kwa hiyo trustees waliokuwepo, hawa viongozi wa sasa hawakai nao sawa sawa kama sisi tulivyokuwa tukiwashirikisha. Yaani Michael, umeshindwa kufanya kitu fulani, basi kuna mkubwa wako ambao unaweza kuongea naye akakusupport kidogo. Lakini Mzizima kama mwenyekiti ameshindwa, anaamua yeye mwenyewe tu, mimi nimeshindwa, wakati kuna wazee ambao sasa atakaa nao chini, basi kushauriana nao tu, Japo kidogo, sababu hata unapoplan event, unapoandaa kalenda, unashirikiana na wale wazee, unashirikiana na wanachama wako, nini unataka kufanya, tuna nini kwenye klabu, kuna kitu gani tumekichangisha. Zamani tulikuwa tunafanya fundraising, tunafanya sprint, tuna michango midogo midogo ambayo tulikuwa tunaweka. Kwa hiyo hata ukienda kwenye account unakuta kuna vijira vipo ambapo hata ukisema unataka kuboost rally mwezi wa 7, leo tufanye sprint mpaka mwezi wa 7 tuna kitu fulani cha kuanzia.
Advice yangu kwenye club zote, actually, zote ambazo zipo. Whoever is doing accounts, whoever is doing admin, whoever is doing the chair leading or the secretary katika lile kundi, wawe very honest and open kwa members wao. Wawe na regular meetings maybe 3 times a year, wanaambia jamani, sisi club yetu imepokea milioni 10, katika milioni 10 hii na hii na hii na hii imefanyika, tumebakiwa na milioni 2. Example moja kubwa sana ambayo mimi nawapa credit is Arusha Motorsports Club. Arusha Motorsports Club wakimaliza tu event, 2 weeks later or 1 week later wanafanya meeting yao, wanaweka costing zao zile, wanarudi kwa sponsors. Wanawaeleza sponsor, jamani, wewe ulitupa milioni 1, milioni 1 yako imefanya hivi, tumebaki na milioni 2 au milioni, I mean 100,000 au 200,000. Yule sponsor anajifeel very comfortable. Which other clubs we never go back to our sponsors. As a sponsor hapati ile motisha wa kukusponsor tena another time. So clarify your accounts, uwe mwazi, weke figures vizuri, waambie your club members and go back to your sponsors. Sponsors are the sponsors of your event. Tell them what happened.
Sasa sijui katiba ya sasa hivi inasemaje kwa upande wa Mzizima, lakini kwa uongozi ambao upo sasa nafikiri kwanza ubadilishwe, yani management team yote ibadilishwe, iwepo management team nyingine ya watu ambao wana uthubutu. Kuweza na kuthubutu ni vitu viwili tofauti. Wana uthubutu wa kusema tutafanya, wataamua kutoka kwenye nafsi zao kwamba mimi niko tayari kusimamia klabu, niko tayari kuisupport klabu. Baada ya hapo, wanachama wa Mzizima wako wengi mno, Michael. Wote walioondoka ambao hawapo kama wanachama, yani wapo tu hawana vilabu na wanatamani kurudi Mzizima, hawatamani kwenda sehemu nyingine. Even me natamani kurudi Mzizima kwa sababu tu ni klabu ambayo nimeanza nayo. Ninavyoona inalegalega, naona kama vile tunaivunja ile nia ya Mzizima tuliyopanga kuianzisha tangu mwanzo, kutokana na taratibu ambazo sisi tunaziona sasa hivi hizi haziko sawasawa. Hata kama uchumi hauko vizuri, lakini tuna uwezo wa kufanya fundraising, tuna uwezo wa kuomba sponsors na event ikafanyika.
For 2021, okay, Mzizima tulikuwa tuanze au walikuwa waanze this, imekuwa phased, let's say postponed. Okay. Najua mwezi huu wa tatu tutacheza sprint, I think, Kigamboni. That will be a very good setup. Mimi kama mimi for 2021, most of the clubs do sprintings. Wape motisha wale juniors, sisi wakongwe tuwafundishe juniors ambao wanataka kuja kuingia kwenye, kwa sababu kuna watu wengi sana wanapenda sports wa vijana, lakini hawana teaching ground. Sasa sisi kama sisi tuwe as a teaching ground to the juniors ambao wanapenda michezo. The ladies wasio na aibu waje watuulize, tupo kina Idaya, mimi, Mama Taylor, wengi tu wadada dada ambao wana upendo wapo, so they can always advise the ladies what to do, how to play, kwa sababu nasikia huko mjini watu wanatembea na masubaru, they really speed up and down the ladies. Kwa hiyo waje pia, and sisi tusio wachoyo kuwapa mafundisho juniors ambao wanataka kuingia kwenye rally. For 2021 mimi nisema jamani, clubs, let's do our level best and let's do this event 8 mwaka huu.
Unajua kuna wakati unaweza ukakaa ukatafakari, ukasema sasa tunafanyaje, tunatokaje? Labda nije kwenu nyinyi sasa, the way forward ya nini kifanyike. Mimi nafikiri the way forward kwa mtazamo wangu mimi Ni wale wadau wote kukaa pamoja, wale founder na waliokuwepo, kutengeneza kitu kikawa yani kimoja, kuikabili tatizo.
Kimoja. Kulikabili tatizo.
Tatizo likimbiwi
Ni kulikabili tatizo.
kwa faida ya motorsports.
Huwezi kujificha tu, unaonekana siku ya rally tu unaonekana yani, unajua unaona kabisa yani kuna kitu unajisaliti, kuna kitu kabisa wewe lazima uwepo, unatamani kushiriki, una passion, lazima uwepo. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tatizo halikimbiwi. Tunakaa chini, tunakubaliana.
Na kwa wengi ambao tumekaa nje ni tumepata wasaa wa kuona hilo tatizo kwa ukaribu zaidi. So nafikiri tukiwa pamoja ni virahisi kuchangia na kulitatua.
Mimi nyinyi najua mlikuwa ni member Mzizima na bado ni member Mzizima
Yeah.
Bado member
kwa sababu leseni yenu inatoka kwenye klabu ya Mzizima.
mzima.
Leseni yangu ya mwisho natoka Dar es Salaam.
Lakini bado yani bado Mzizima ina watu wengi, yani sio lazima uwe driver, sio lazima uwe
Yeah.
Yeah.
navigator.
Yeah.
Yani ina watu wengi ambao bado wanaweza wakaongoza, kwa sababu muda mwingine unasema ili uweze kiongozi mzuri asiwe driver wala asiwe navigator, ili wapate muda, yes, kwa maamuzi na kila kitu.
Kuna marshals, kuna watu wa kawaida. Yeah. Yeah. Iwe na uhuru wa maamuzi na kila kitu, kwa sababu hiyo ndio key point.
Muda wa kusimamia, muda.
Yeah.
Yes, kwa sababu nayo ukiwa ni driver, ukiwa navigator, kuna favor fulani ambazo utataka kujifavor.
Yeah, kujifavor.
Sasa nafikiri bado kuna space ambao watu wapo wenye uwezo, wenye mapenzi na motorsports kwenye club,
Yes.
Yeah.
wanaweza wakakaa pale na wakadominate kwa kiasi kikubwa. Drivers, navigator wakabaki kuwa members.
Wakabaki kuwa members.
Kabisa.
Nakumbuka driver na navigators wana timu zao.
Kabisa.
Umeona bwana, wana timu zao. Kwa mfano labda tuseme Voila Rally team.
Yeah.
Kuna watu karibia 40 nyuma. Sawa bwana. Sasa ile namba useme
Obvious itaenda na driver na navigator
Iende na driver inaingia
iende na
pale kwenye team.
Mzizima.
drivers, iende na nini. Hiyo initiative inaonekana kabisa itakuja kuboost passion ambayo tunayo sisi Voila inakuwa ni kubwa sana.
Taylor Rally Team.
Kuna Taylor Rally team, kuna Biko, kuna 0 to 60, wote wale tupo karibia 20. Unaona?
Kuna members karibu 100 hapo.
Yeah. Yaani kwa kifupi huwezi lalamika kwamba hupati members.
Clean kabisa.
Ni kujipanga.
Alika tu wa drivers wawe members, watakuja na force kubwa tu hapo kwenye nani, kwenye club.
Itisha basi kikao.
Sawa.
Ni active member, so jukumu hilo litawezekana kwake.
Ya, mi nipo Mzizima na nitaendelea kuwepo, tuone vile mambo yatakavyokuwa.
Bana, tulikuwepo hapa tukijaribu kuangalia motorsports kwa ujumla wake, na mtu anaweza kama ameshangaa sana, tumezungumza sana klabu ya Mzizima kwa muda mrefu, lakini aim ni kuifanya Mzizima irudi. Tuna DMSC. DMSC tunakumbuka kwamba haijafanya event karibu mbili.
Yeah.
Sasa haijafanya event mbili, lakini walishasema kwamba hawatofanya.
Na mwaka huu pia hata kwenye kalenda hawapo.
Kwenye kalenda hawapo. Mzizima wameingia kwenye kalenda lakini wameshindwa kuorganize.
Wameshindwa kuorganize.
Ni kama KMSC wameingia kwenye kalenda wakashindwa kuorganize. Morogoro waliingia, walisema kwamba wanaomba miaka miwili kwanza kupumzika.
Yeah.
Kupumzika.
Mwaka huu wamerudi kwenye kalenda.
Wamerudi, yeah.
Kwa kuna kitu fulani tunategemea kukiona kwao.
Kabisa.
Vivyo hivyo tunategemea kufanya hivi vilabu vikawa na power ambayo inawezekana kwa hivyo.
Yeah.
Lakini yote kwa yote tumeiangalia Nakuru Rally ambayo ndo kwa Afrika Mashariki ndo rally ya kwanza imeanza. Tunasubiri kuangalia Uganda nayo.
Yeah, kabisa.
Uganda lini bwana?
Wako excited kabisa. Nafikiri kama sio mwezi ujao.
Mwezi ujao, mwezi Machi tayari, kwa sababu kalenda ishatoka.
Yeah, mapema kabisa nafikiri. Yeah. Wako excited sana.
Kila kitu watu excited kwa sababu nao walikuwa kwenye break ya muda mrefu.
Yeah. Ya muda mrefu kama Kenya. Yani.
Tutamtafuta pia Yasin Nasa, atatuambia mipango yake, anajiandaje kuangalia.
Yeah.
Tutapata wili watatu, nataka tuone Uganda wanasemaje kwenye kipindi kijacho. Nafikiri
Yeah, itakuwa vizuri.
Okay.
tutawafuata kule tusikize wanasema. Nafikiri umeweza kutufuatilia kwa upana na kwa urefu zaidi kujua yale ambayo tumezungumza hapa, lakini pia tumezungumza mambo mengi au kwa maana ya kwamba umesikia hata wale ambao wanahusika kwenye Kigamboni Time Trial, umeweza kusikia walichozungumza, lakini umeweza kusikia baadhi ya viongozi hao wa Mzizima, lakini umeweza kusikia ile Nakuru Rally kikubwa ambacho kimejitokeza hapo. Kwa hiyo yote kwa yote, endelea Kutufuatilia. Endelea kufuatilia Racing Show ili kujua kipindi kijacho kuna kitu gani. Yapo mambo mazuri, lakini sitaki kukuambia hapa. Endelea kuwa nasi hapa. Nikushukuru sana Aaron pamoja na David, lakini pia nishukuru Maji ya Uhai kwa kuwa nasi katika kipindi chetu cha Racing Show. Tunaendelea kukusisitiza, endelea kutumia au kunywa maji ya Uhai, lakini pia nishukuru Dallas Auto Point kwa kuendelea kutuweka hapa. Unaweza kuona studio yetu iko vizuri kabisa, studio
Ng'aavu, ng'aavu.
ya 2021, yani studio 2021,
Kabisa.
221.
221. Tuko vizuri kabisa. Nikushukuru sana pia na wewe mtazamaji kwa mara nyingine tena, endelea kuwa nasi. Naitwa Captain Michael Maluwe kwa niaba ya timu nzima ya Racing Show. Tukutane tena panapo majaliwa. Asante.